Bwana Yesu asifiwe. Uamsho wa ajenda yetu, nguvu zaidi, nguvu zaidi, uamsho wa ajenda yetu. Wiki imekuwa ya moto sana, imeanza kwa kasi mno baada ya kutoka tamko rasmi sasa la mkurugenzi wa CAs Taifa, Rev Zephania Mkuyu kwamba ni rasmi sasa, wiki limeanza tangu tarehe 30 na litahitimishwa pale tarehe 6 ya mwezi wa 10 kitaifa. Kila tawi wanafanya wiki la CAs. Leo tupo jimbo la Mashariki Kaskazini na hapa nipo na mkurugenzi wa jimbo la Mashariki Kaskazini CAs. Anayo mawili matatu baada ya ile tamko sasa kuu la mkurugenzi wa taifa, naye amesema ana jambo la kuweza kuongea. Hebu tukamsikilize kidogo. Mkurugenzi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Kwa faida ya mtazamaji, unaweza ukatuambia majina yako? Karibu.
Asante sana. Kwa majina ninaitwa Mchungaji Daudi Elisha Mwashambwa, ni mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God lililopo Tegeta, na kanisa linaitwa Faith Revival Mission Church. Na kwa neema ya Mungu nimepata nafasi ya kuwa mkurugenzi wa jimbo la Mashariki Kaskazini kwa takriban sasa ni miaka 3, tunaelekea mwaka wa 4. Na katika wiki hili la vijana, baada ya kusikia tamko la mkurugenzi mkuu, nikasema na mimi nizungumze mawili matatu na vijana wa jimbo langu.
Asante sana mkurugenzi. Mkurugenzi mkuu wa taifa yeye amesema kwamba vijana ni mbele kwa mbele, kwa kuwa tumeshawishwa basi ni mbele kwa mbele. Na wewe unasemaje? Una neno gani la kutuambia mkurugenzi wa jimbo la Mashariki Kaskazini?
Baada ya tamko la mkurugenzi mkuu Mchungaji Zephania Mkuyu alipokuwa akitueleza kwamba ni wiki sasa la vijana, na mimi kama mkurugenzi wa jimbo ambaye ni sehemu ya kumsaidia kazi ili kuwafikia vijana majimboni, nikaona na mimi niseme mawili matatu kwa vijana kwamba yale aliyoyasema mkurugenzi mkuu ya kwamba wiki la idara ya vijana limefika na sasa tumeingia na tunaliishi na tutalitendea kazi ipasavyo, na tunamtia moyo kwamba tunasonga mbele, haturudi nyuma, na tayari tumeanza, na jimboni hakuna kanisa lililotoa udhuru wa kuto kufanya sikukuu. Tunaamini tutafanya sikukuu hii ya vijana kwa nguvu moja, kwa mshikamano, na tutawatia moyo wachungaji wetu kwa nguvu zote.
Asante sana mkurugenzi. Umesikia anavyoongea kwamba tumeshakiwasha tayari, kwa kuwa tumeshauishwa. Jimbo la Mashariki Kaskazini hatupoi. Sisi tumeanza na matawi yote mkurugenzi yameshaanza tangu Jumatatu na tunaendelea sasa hivi mpaka kilele chetu ni siku ya Jumapili. Basi hayo ni machache ambayo mkurugenzi ameyasema na tunaenda kuyatendea kazi. Tuhakikishe kwamba tunayafuata maagizo yote ya wakuu wetu kuanzia taifa, jimbo, section hadi matawini. Basi sina la ziada mkurugenzi, tuweze kuagana.
Asante sana, Mungu akubariki.
Amen.
Amen.
Amen.